Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ninayo furaha kupata nafasi ya kushirikiana pamoja na wewe siku hii ya leo, siku yetu nzuri sana ambayo Mungu ametupa, kwa maana Biblia inasema siku ni hii Bwana ameifanya, nasi tutafurahi na kushangilia ndani yake. Kwa hiyo siku ndiyo hii ambayo Bwana ameifanya, nasi mimi na wewe tunayo furaha na tunashangilia ndani yake. Hongera wewe ambaye umepata nafasi ya kuendelea kusikiliza, kutune in, kuwepo wakati huu wa usiku, kufuatilia hizi ibada za usiku. Ungeweza kuchagua kulala na hamna mtu angekuuliza. Ungeweza kuchagua kuto tune in na hamna mtu angekuuliza. But you chose to stay. Umechagua kukaa kusikia kutoka kwa Bwana. Niseme kwamba Mungu wa mbinguni akubariki sana na Mungu akutendee mema mno. Katika wakati huu mzuri ambapo tunaanza kipindi chetu hiki, nataka nikuombe ombi hili moja, washirikishe watu wengine ibada hii kwa kuwatumia hiyo linki ya ibada. Kuna ule mshale ambao unasema share, kindly share the link. Watumie watu wengine hiyo linki ili na wao wawe sehemu ya ibada yetu hii ya usiku wa leo. Lakini pia kama unapita umeiona video hii hauja subscribe, naomba usubscribe sasa ili uwe sehemu ya ibada yetu hii. Asante mtu wa Mungu mzuri ambaye umesubscribe. Lakini pia kama hauja like video yetu hii, ni kuombe kwa huruma yake Mungu, like video. Unapo like video unatusaidia kuweza kuwafikia watu wengi zaidi ambao hawajaona video yetu na ibada yetu, na wao watakuwa sehemu ya ibada hii kama ambavyo wewe umepata neema ya kuwa sehemu ya ibada yetu hii ya siku hii ya leo. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kuweza kufanya yote hayo ambayo umeyasikia. Ninakupa hizi dakika chache uweze kushare linki na baada ya hapo tutarejea. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu hatua ya kushare hiyo linki pamoja na ndugu zetu wengine ili na wao wawe sehemu ya ibada yetu hii. Ubarikiwe sana na Bwana, ubarikiwe sana na Jehova. Nataka sasa tuombe, tufungue kipindi chetu hiki cha Wasaa wa Neno ili kusudi tuweze kuendelea kwa kadri Bwana anavyotusaidia na Mungu anavyotuleta kwenye neno lake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tumekuja mbele zako kama ulivyokuwa wito wako mtakatifu. Njooni tusemezane, asema Bwana. Tumekuja kusemezana na wewe. Lakini Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya upendo, tunakushukuru kwa ulinzi, tunakushukuru kwa nguvu zako, tunakushukuru kwa huruma zako ambazo unaendelea kuziachilia kwenye maisha yetu kwa namna kubwa ya ajabu ambayo sisi hatuwezi kuielezea, hatuwezi kuifafanua, hatuwezi kuipima. Tumethibitisha ya kwamba njia zako hazichunguziki. Tumethibitisha ya kwamba akili zako hazichunguziki na njia zako ziko juu sana. Na kwa sababu tumethibitisha mambo hayo, tunakushukuru e Bwana, tunakuimbia e Bwana, tunakutukuza e Bwana, tunakuabudu na kukushangilia Baba yetu na Mungu wetu, tukisema pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, wewe uliye Mungu mwaminifu, Mungu usiyefananishwa wala kulinganishwa na kitu chochote.
Tumekuja mbele zako sasa katika usiku huu wa leo. Neno lako linasema dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Kwa sababu ni kawaida yako unapoona watakatifu wako wamenyenyekea na kuomba msamaha, wewe ni Mungu ambaye huwa unawasamehe na kusahau. Kwa sababu hiyo tunaomba utusamehe Bwana, tusamehe watoto wako, tusamehe kanisa lako, nisamehe mimi, lakini msamehe na ndugu yangu huyu ambaye ameshiriki ibada yetu hii ya usiku wa leo katika madhabahu hii ya mtandaoni. Ninaomba ukutane naye tena kwa namna ambavyo wewe Bwana unapenda kukutana naye, kwa namna ambavyo Mungu umekusudia kukutana naye, na ninaomba ya kwamba ukamhudumie kwa mapenzi yako matakatifu. Tusaidie tena Bwana kukuelewa na kukufahamu katika usiku huu wa leo. Nijalie nguvu na uwezo wa kusema neno lako kama ilivyo kwa makusudi yako. Lakini ninamuomba Roho Mtakatifu achukue nafasi tena, akatufundishe na akatuelekeze na akatuhekimishe kama ambavyo Bwana umekusudia. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Leo ni siku nzuri, nimejisikia na nimesikia msukumo ndani yangu wa kuja kwako kukusemesha neno la Bwana. Ndiyo sababu kipindi chetu cha siku hii ya leo kinaitwa Wasaa wa Neno. Wasaa wa nini? Wa Neno. Wakati ambao tunakuwa na kipindi kirefu cha kujifunza. Kujifunza neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu, lakini kutokea kwenye kile ambacho tutakuwa tumejifunza na kukitafakari, tutaingia sasa kwenye maombi. Natamani tukupe mtaji wa neno la Mungu ambalo litakupeleka hatua moja au nyingine. Neno ukiwa nalo litakusaidia namna ya kuomba hata pale ambapo hakuna mtu wa kukuombea. Ningependa ukae kwa utulivu sana kwenye eneo lako, mahali upo ambapo unasikiliza, una drive, umekaa ndani kwako unasikiliza kipindi hiki kwa njia ya TV yako au kwa njia ya simu yako au kwa kompyuta yako, namna yoyote tu ambayo unaitumia kama mbinu ya kusikiliza na unanipata. Kaa kwa utulivu, tuchukuane pamoja. Roho Mtakatifu the driver. Naamini kwa sababu yeye anatu drive, tutafika salama, tutafika vizuri, tutafika bila changamoto yoyote huko ambako tunaenda. Haleluya. Haleluya. Karibu sasa kwenye kipindi chetu cha Wasaa wa Neno. Ninaamini unalo daftari, ninaamini una kalamu, umeandaa kalamu, umeandaa daftari, lakini pia umeandaa na nini? Na Biblia yako, si ndio? Ama ninaongea tu vitu ambavyo kwa kweli ni vya kufikirika kwa sababu utakuwa hauna hivyo vitu mbele yako. But ninaamini kwamba hivi vitu viko mbele yako na umejiandaa kujifunza. Karibu sasa tujifunze. Leo tunajifunza kutokea kitabu cha Danieli na tutamtazama huyu character anaitwa Dani kwa namna ambavyo Bwana alimchukua kwenye sura ya 6 na kile ambacho tunaweza kujifunza kutokea kwenye sura ya 6, na ikimpendeza Mungu tutakuwa na dakika za kuomba, lakini huu utakuwa mtaji kwenye vipindi vyako vya kimaombi binafsi kukusaidia kuomba kama apendavyo Baba. Danieli sura ya 6 na mstari wa kwanza. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza ni mistari mingi, lakini mimi sitaisoma mistari hiyo yote. Nitatamani tu nisome michache, ila wewe sasa utasoma mistari yote. Biblia inasema hivi, sura ya 6 inaanza, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Sikia hiki kitu, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi huyo Danieli alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamili wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na mariwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Haleluya. Nilisema sitasoma mistari yote lakini mingi, lakini nimejikuta nimesoma mistari mingi. Hakuna ubaya kwa sababu tunataka kujifunza. Hakuna ubaya kwa sababu tunataka kufanya nini? Tunataka kujifunza. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza, kwa wale waliochelewa, ndiko mahali ambako tunatafakari neno letu. Kipindi chetu cha Wasaa wa Neno siku ya leo kinajikita kwenye kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza, ambako tunaiona hii habari inaeleza ilimpendeza mfalme kuweka wakubwa juu ya ufalme. Alichagua viongozi, lakini pia alichagua wakubwa watatu kwenye ufalme wake wote. Wakubwa watatu kwenye ufalme wake wote. Mfalme huenda labda alichagua nani? Tuchukulie sasa ni rais, makamu wa rais, akachagua makamu wa rais, akachagua waziri mkuu, alafu akachagua spika wa bunge. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye wale wakubwa watatu waliochaguliwa kuwekwa juu ya ufalme, Danieli pia alikuwepo kwao. Kwa nini alichagua hawa watu watatu? Alisema, Biblia imeandikwa hivi, alichagua hawa watu watatu ili mawaziri na maamili wamletee hesabu mfalme asipate hasara. Nisikilize kabla tujaendelea sana. Mtumishi wa Mungu, mfalme alichagua watu watatu akawaweka juu, lengo asipate hasara, asipate hasara. Maana yake ndani yake alijua hawa mawaziri wasiposimamiwa nitapata hasara. Lazima nitafute watu wakubwa watatu watakaohakikisha wamewafuatilia hawa, kuwauliza maswali, kupokea hesabu zao ili nisipate hasara. Tuna wizara nyingi. Zile wizara zina mawaziri wake na manaibu waziri wake. Wale manaibu na mawaziri wa hizo wizara kuna mahali wanawajibika. Kuna ofisi huwa wanawajibika. Kama ile ofisi isingekuwepo, wangekuwa wanajiendea tu wao wenyewe kujipangia hesabu, kujifanyia hesabu, alafu rais ndio anatakiwa wafuatilie. Hasara zingekuwa kubwa kuliko ambazo tumewahi kukutana nazo. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunaziona ziko hapo kwa sababu tu yani hapo pia zimekuwa regulated. Nje na hapo hasara ingekuwa kubwa. Na maanisha hivi, mahali ulipowekwa, kiongozi aliyekuweka hapo hatamani kupata hasara, hapendi kupata hasara. Ndiyo maana amekuweka hapo usimamie vitu vyake, usimamie mambo yake. Yeye ni bosi wako, yeye ni mwajili wako, yeye ni kiongozi wako. Hakikisha hapati hasara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha nini? Hakikisha kiongozi wako hapati hasara. Fanya kila uwezalo, jitahidi, simamia vizuri, fanya kazi zako kwa ubora, fuatilia hesabu, fuatilia majukumu, fuatilia taarifa ulizopewa, kiongozi wako asipate hasara. Wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu asipate hasara kwa kukupa huo utumishi aliokupa.
Bwana asipate hasara kukuweka kwenye hilo kanisa. Bwana asipate hasara kukuweka kwenye hilo taifa. Bwana asipate hasara kukuweka kwenye hiyo taasisi. Amekuweka hapo. Mfalme hataki hasara. Mfalme anataka faida. Mfalme hataki kupoteza. Mfalme anataka kupata. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, profiti iwe kubwa kuliko namna tunavyopoteza. Simamia utume ambao Mungu amekupa. Unahubiri, unaimba, unaomba, unaonya, unashauri, unakaripia kwa vyovyote ambavyo Mungu amekuweka. Mfalme hataki kupata hasara. Hakikisha Bwana hapati hasara. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Tunaenda pamoja kanisa la Mungu. Kama tunaenda pamoja, niambie tuko pamoja mwalimu. Right hapo kwenye comment mimi nitakuona tu kwamba tuko pamoja na niko pamoja na watu. Lakini Biblia inaendelea inasema kwamba Danieli akazidi kupata sifa. Alipozidi kupata sifa, mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Remember, kuna kitu kimesemwa hapo. Amesema hivi, ngoja nikusomee huu mstari utauelewa hata na wewe. Biblia inasema hivi: basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Danieli akaendelea kuwa na sifa, sifa zake zikaenea. Yaani ukipita kwenye lile taifa unasikia wow, waziri fulani, yule mtu Bwana ametupa basi. Yule kiongozi, yule ni kiongozi jamani. Tanzania tuna kiongozi. Sijui wapi tuna kiongozi. Yaani unasikia sifa za namna hiyo. Kiasi kwamba kile kitu kikamshawishi, kikaanza kumshawishi aliyekuwa waziri, aliyekuwa rais, aliyekuwa mfalme wakati huo, akaanza kushawishika kumweka nafasi ya juu, akaanza kushawishika kumpandisha cheo. Lakini sifa hii alitoa wapi? Sifa hii aliyokuwa nayo, Biblia haijasema kwa sababu alifanya kazi vizuri. Biblia imesema kwa sababu alikuwa na roho bora. Kwa sababu alikuwa na roho bora. Na kwa kuwa alikuwa na roho bora, akapata sifa, lakini hakuishia kupata sifa, mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Sasa hawi tu waziri wa ujenzi. Sasa hawi tu mbunge wa Hai. Sasa hasimamii tu madini, ila anakuwa juu ya ufalme wote. Ufalme wote, sio jimbo, sio kanda, sio wilaya, sio eneo, ufalme wote. Roho bora. Mtumishi wa Mungu, unataka kupandishwa cheo, lakini hauna sifa. Sifa zako hazijaenea. Kinachofanya watu wapandishwe cheo, bosi ashawishike kupandisha cheo, ni mpaka pale ambapo kuna taarifa ameisikia, kuna sifa ameisikia, au kuna sifa ameiona kuhusu wewe. Akiona sifa hiyo ambayo haiko kwa wafanyakazi wenzako wengine, akisikia sifa ambayo haiko kwa wafanyakazi wenzako wengine, ndani yake ataanza kushawishika. Wazo alikuwa nalo au wazo hakuwa nalo, ghafla lile wazo litaingia moyoni mwake, wazo la kumwambia mpandishe Nyanzila cheo, mpe Nyanzila nafasi, mweke Nyanzila pale. Lakini kama hajasikia kuhusu Nyanzila na hasa hajasikia vizuri kuhusu mimi, nitaendelea kukaa hapo hapo. Sometimes we blame our bosses. Sometimes we blame our leaders. Sometimes tunawalaumu viongozi wetu, tunawalaumu mabosi zetu kwamba mimi niko tu hapa miaka mingi, hanioni, nimefanya naye kazi tangu na tangu na tangu, wanakuja wengine wanapandishwa cheo, mimi niko pale pale. Sisi tutakuuliza, una sifa? Ndiyo, sifa ninazo. Zimesikika? Zimeonekana? Kwa sababu kuwa na sifa ni swala la kwanza.
Sifa zako kusikika ni swala jingine, sifa zako kuonekana ni swala jingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kinachofanya sifa zisikike, zionekane ni roho bora. Kwa sababu hiyo lazima uitafute roho bora, uombe kwa Mungu, Mungu nipe roho bora. Ubora ni roho. Ubora sio jitihada. Ubora sio kwa sababu umesoma. Ubora sio kwa sababu unajua sana. Ubora ni roho. Anasema roho bora ilikuwa ndani yake. No wonder hata kwenye mtihani kule Biblia inasema wale watatu walikuwa bora kuliko vijana wote wa Babeli. They had a spirit. Wamekula mtama, wamekunywa maji. Wenzao wamekula chakula cha mfalme, chakula cha ikulu. Inawezekanaje wala pilau wawe wanyonge kuliko wala mtama? How comes? Tena wamekula mtama na maji. Biblia haijasema walikula ugali wa mtama, walikula mtama na maji. Hebu pata picha ya mtama na maji. Pata picha ya mtama na maji. Alafu baadaye watu wanaonekana wao ndio wazuri tena mara 10 kuliko wengine. Unaona hiki kitu hakikuwa tu ni kitu cha kawaida, hakikuwa tu ni kitu cha mtama. Kuna spirit, walikuwa na kitu zaidi ya mtama. Kwa hiyo lazima utafute kitu zaidi ya kazi unazozifanya, utafute kitu zaidi ya bidii unayoionyesha. Na kitu hicho ni kitu gani? Roho bora. Pray to God. E Bwana, nipe roho bora. E Kristo, nipe roho bora. Mfalme wa falme, nipe roho bora. Ofisini kwangu nionekane, kazini kwangu nionekane, kwenye huduma nionekane, kwenye kampuni tuko wengi, lakini ninaomba roho bora itakayonifanya niwe na sifa kuliko wengine. Ukishakuwa na roho bora, utakuwa na sifa kuliko wafanyakazi wengine. Ukishakuwa na roho bora, utaonekana kuliko wengine. Ukishakuwa na roho bora, utatambulikana kuliko wengine. Nataka nikuombee katika jina la Yesu. Mungu akupe roho bora katika jina la Yesu. Ninakuombea wewe unayefanya kazi, umeajiriwa mahali, umeajiriwa kwenye duka la mtu, umeajiriwa kwenye kampuni la mtu, uko serikalini, uko kwenye taasisi binafsi. Ninakuombea katika jina la Yesu. Pokea roho bora. Mungu akupe roho bora itakayokupa sifa, itakayokuza jina lako, itakayofanya watu wakuseme, itakayofanya watu wakuongelee juu yako, watu waongelee utendaji kazi wako, watu waongelee unavyofanya kazi, itakayofanya waliseme jina lako katika jina la Yesu. Sema, Bwana nipe roho bora. Sema kwa sauti, Bwana nipe roho bora. Sema kwa kumaanisha, Bwana nipe roho bora. Praise God. Haleluya, watu wa Mungu. Hicho ni kipengele cha kwanza ambacho kama utasahau vitu vyote kwenye wasaa wa neno, kumbuka jambo hili. Ili niwe na sifa, lazima niwe na roho bora. Maana yake roho bora itakulazimisha kufanya vitu vyako kwa ubora. Kila utakachokifanya itakuwa bora. Hatimaye mfalme au Farao atasema, tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu anakaa ndani yake? Tupate wapi mwalimu kama huyu? Kwenye taasisi wanataka kupunguza wafanyakazi, mpo wanne tu na wanataka kupunguza watatu wabakie mmoja. Watajiuliza wakiliweka jina lako, tupate wapi mtu kama huyu? Tukimpunguza huyu tutamweka nani kwenye nafasi yake? Tukimtoa huyu tutamweka nani kwenye nafasi yake? Yaani wawe na hicho kitu ndani yao cha kujiuliza, tupate wapi mtu kama huyu? Mpaka wafikie hatua ya kujiuliza namna hiyo, lazima kwanza wameanza kuona una kitu ndani yako ambacho kwenye jamii ya wengine wamekikosa. Una sifa ndani yako ambayo kwa wengine wameikosa. Una jambo fulani, una kakitu ambacho wanakitafuta kwa wengine hawakipati. Na kile kitu ulichonacho ni cha muhimu sana kwenye hiyo taasisi, ni cha muhimu sana kwenye hiyo ofisi, ni cha muhimu sana kwenye hilo kampuni, ni cha muhimu sana kwenye hilo eneo. Na kwa sababu hiyo wataulizana, gai, tunataka tupunguze watu watatu, tuna watu wanne hapa, tukimtoa fulani, mnafikiri nani atakava hiyo nafasi? Alafu wataambiana bora tumtoe fulani, hiyo nafasi yake huyo fulani naweza Yaani huyo anaweza kuoperate kote. Alafu unashangaa umebaki kwenye kazi, sio kwa sababu ulikuwa mzuri sana kuliko wale wengine. Sio kwa sababu ulikuwa una urafiki na bosi sana kuliko wale wengine, hapana. Sio kwa sababu wewe cheti chako kina ma GPA ya juu sana kuliko wale wengine, hapana. Ila kwa sababu roho bora imeonekana ndani yako. Mungu akupe roho bora katika jina la Yesu. Nasema Mungu akupe roho bora katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia kitu kilichotokea. Baada ya kuwa mfalme ameazimu kumpandisha cheo, mfalme ameazimu kumweka juu ya mamlaka yote, juu ya ufalme wote, hawa wengine wakatafuta sababu. Wakatafuta sababu. Hivi mmeliona lakini hili jambo. Biblia inasema basi mawaziri na maamili wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Nyinyi kwenye mashirika tukitafuta kina Danieli tutawakuta kweli? Watu ambao ni waaminifu, watu ambao hawana kosa, hawana hatia. Tukitafuta tutawapata, ama tutakutana na miujiza. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Hili ni jambo limekuwa la kutafuta kweli kwenye majira tulionayo sasa hivi. Yaani ukikuta waajiriwa wameajiriwa ofisini wana makosa hao. Hajazi ripoti kwa wakati, ni mchelewaji, akiingia ofisini anasinzia ama hatulii, anahangaika tu huku. Yaani mkimpa kazi huyo lazima mumfuatilie. Lakini wakati alikuja alisema hivi hahitaji kusimamiwa ndipo afanye kazi, anajifanyaga tu kazi mwenyewe bila usimamizi. My friend, msipompa pressure, lelelelele, atawaangusha. Yaani kama kuna mgeni mkaguzi anakuja, huyo mtamsimamia, mtamhakikisha kila siku mko mnamuulizia. Biblia inasema hawa watu wakatafuta sababu kwenye ufalme, sababu kwenye premises zake, kwenye eneo la kazi. Sasa sikiliza sasa kinachotokea. Roho ya ubora, sifa. Ukishapata sifa, woga zinakuja na haya mambo. Mungu akikupa roho bora, ukishaanza kupata sifa, ujue kuna haya mambo yanatokea, kuna vimarupurupu vya namna hii vitatokea. Wako tu wataanza kutafuta sababu. Kwa nini yeye anasifiwa sana na bosi? Kwa nini yeye ndio anapewa sana fursa? Kwa nini yeye kila tukienda kwenye kikao bosi lazima amtaje? Kwa nini yeye ndio anapewa tuzo za kufanya kazi bora kila Mei Mosi? Kwani sisi hatuonekani? Kwani sisi hatufanyi kazi? Kwani sisi? Kwani sisi? Wataanza kufanya hivyo hilo jambo. Kwa hiyo jiandae kwa hilo kitu. Tumekuombea Mungu akupe roho bora, lakini you get ready, get prepared for these stuffs. These some small small stuffs vitakuja. Haleluya. Vitu vya namna hii vitakuja, hivi vimarupurupu vidogo vidogo vitakuja, lakini visikuogopeshe. Kama yeye Mungu amekuwekea roho bora, anajua namna ya kukukinga, hivyo visababu havitapatikana katika jina la Yesu. Nasema hizo sababu hazitapatikana katika jina la Yesu. Ila ili zisipatikane lazima uwe mwaminifu. Kuwa mwaminifu kazini, kuwa mwaminifu kwenye kazi ya mtu. Umeajiriwa na mtu, kuwa mwaminifu. Mfalme ameazimu kukupandisha. Mfalme ataazimu kukupa kampuni, kukupa shirika, kukupa ofisi. Lakini yote hayo yanategemea kama wewe ni nani, mwaminifu. Kuwa mwaminifu. Fanya kazi zako kwa wakati, fanya majukumu yako kwa wakati, mtumikie Mungu vizuri, omba, sikiliza neno, jifunze, wahi ibadani. Si ndio mtumishi wa Mungu? Kuwa mnyenyekevu, kuwa mtu unayesikiliza, kuwa mtu unayeweza kujifunza, kuwa mtu unayefanya vitu vyako kwa ubora kwenye huduma uliopewa na Bwana, ifanye vizuri, ili wakitafuta sababu, kwa sababu ni ukweli usiopingika, watatafuta sababu ya kukushtaki kwa mfalme, watatafuta sababu uharibikiwe, watatafuta sababu ulingane nao, watatafuta sababu wote mwende nao. Kwa sababu shida tulionayo, tuna jamii ya watu ambao they enjoy kuona wote tuko the same level. Watu wanafurahi kuona wote tuko level moja. Ukiwazidi kidogo wanatafuta sababu ya kukushusha, lakini aishivyo Bwana, wewe hautashushwa katika jina la Yesu. Nasema hivi, wewe hautashushwa katika jina la Yesu. Hallelujah. They like, wanapenda tuwe level moja au wao wakuzidi, ila wewe ukiwazidi hilo ndio kosa. Tabu inaanzia hapo. Kwa nini hatuzidi? Yeye ni nani?
Kwa nini yeye aende? Wewe ni nani? Kwa nini yeye ndoa yake iwe na amani, yetu haina amani? Tunataka wote tulie kwenye hii ndoa. Yaani wanaanza kutafuta chokochoko, sababu za hapa na pale, wote mlie. My friend, you will not cry. I declare by the name of Jesus, you will not cry. Hautakuwa kama wao. Kwa nini yeye anasomesha? Kwa nini watoto wake wanafaulu, wakwetu hawafaulu? Nyinyi hapana. Wanatafuta na wao kwako wasifaulu, eti wafeli. Katika jina la Yesu hawatapata sababu ya kufelisha watoto wako. Nasema hawatapata sababu ya kuvunja ndoa yako. Hawatapata sababu ya kufilisi kazi yako. Hawatapata sababu ya kuliharibu jina lako. Mungu amekupa hiyo sifa na Bwana atakutunza katika jina la Yesu. If you believe it, shout amen. Praise God. Nao wakatafuta sababu ya kumshtaki, wakakosa sababu ya kumshtaki. Nataka uelewe jambo hili moja. Nataka uelewe jambo hili moja. Walitafuta sababu sio kwa kuwa amewakosea. Hapana. Ni kwa kuwa tu utendaji kazi wake umekuwa mzuri kuliko wao. Na huo utendaji kazi wake unaonesha dalili za kumpandisha juu zaidi ya hata pale alipo. Kwa hiyo wakaanza kutafuta sababu abaki nao au ashushwe kabisa. Hello, hello, hello. Hautahitaji kuwakosea watu wao kuwa adui zako. Ukishaanza tu kuwazidi kimaisha, kuwazidi kihatua, kuwazidi kilevo, wao tu wataanza kutengeneza namna wawe adui zako. Kwa hiyo kisikuogopeshe watu wakikuchukia. Na kama utajikagua ukaona hauna tatizo lolote ulilowafanyia, hebu mkabidhi Mungu hiyo vita. Acha kupambana. Mungu amekuandalia meza ya cheo, Mungu amekuandalia meza ya kazi, Mungu amekuandalia meza ya ndoa, Mungu amekuandalia meza ya uzao, Mungu amekuandalia meza ya jina zuri, Mungu amekuandalia meza ya nafasi nzuri. Acha kuhangaika na adui zako. Bwana aliyekuandalia meza atajua namna ya kupigana nao. Acha kusumbuka nao. Kula kilicholetwa kwenye meza. Enjoy the table prepared before you. Enjoy ile meza uliyowekewa na Bwana. Hallelujah. Si mnaona Danieli wasn't bothered. Wala hakuwafuata kuwauliza, mbona mnanichukia? Mbona mnanifanyia hivi? Mbona mimi tu? Mbona hamna kosa nililowatendea? Mbona hamna ubaya nililowatendea? Danieli hakwenda wala hakujihangaisha. The man relaxed. Alikuwa amerelax, anaendelea kupiga job. Wao wanafekenyua huku na huku, wanaenda ofisi hii, wanaulizia, wanatafuta mafaili yake, wanatafuta rekodi, wanatafuta ripoti, wanatafuta kuwahi kazini, wanakuta kazini anawahi, rekodi amejaza, ripoti amefanya kazi, ameripoti vizuri, sijui project fulani kaisimamia na kazi yake imeweza vizuri, pesa zake alizopewa na serikali amezitumia vizuri mpaka zimebaki, jimboni kwake anasifiwa, yani wakakuta kila kitu anakifanya vizuri. The man relaxed, wala hakuuliza. We shida yako, Mungu anakuandalia meza, umeng'ang'ana na wanaohangaika na meza yako, umeng'ang'ana na adui zako, unataka ujitetee, unataka uwaulize. Acha kujitetea, Bwana atakutetea. Alichokianzisha Mungu kwenye maisha yako, wewe huwezi kujitetea. Yeye ndio anaweza kukutetea. Si yeye ndio amekianzisha. Let him fight for you. Praise God. Nami nakuombea Bwana akupambanie, uwe na utulivu. Nguvu zako zitakuwa katika kutulia. Sema Bwana nipiganie. Sema Bwana nipiganie. Sema tena Bwana nipiganie. Mungu atakupigania katika jina la Yesu. Haleluya. Alafu jambo jingine ambalo nikajifunza kutokea hapo hapo, hatuwezi kukwepa vita kama kuna kitu tunafanya. Yaani kama unaandika andika, siwezi kukwepa vita kama kuna kitu ninafanya. Ila kama ninataka kukwepa vita, nisifanye chochote. Njia ya nyepesi ya kukwepa vita, acha kufanya chochote. Acha kufanya chochote, kaa. Don't do anything. Usifanye biashara, usimtumikie Mungu, usiimbe, usiuze, usinunue, usifanye kazi, usioe, usiolewe. Stay where you are. Kaa. Hiyo ni njia nyepesi ya kufanya vita, kwa sababu shetani hatakuwa na kitu cha kuhangaika kutoka kwako. Yaani wewe ameshakumaliza tayari. Ila kama unataka kukwepa vita alafu kuna vitu unakifanya, rafiki yangu, huwezi kukwepa vita.
Halafu kuna kitu unakifanya tena, hasa kiwe ni kitu cha kihatima. Huwezi kukwepa vita kama kuna kitu bora unakifanya, kitu kizuri kinachoonekana, kitu chenye matokeo, kitu chenye impact kwenye ufalme wa giza, ufalme wa kiroho. Huwezi kukwepa vita. Yaani nataka tu nikwambie, vita hutaikwepa kama kuna kitu unakifanya, lakini mkono wa Mungu utakuwepo kukushindia ili watakapopigana na wewe wasikushinde. Na mimi ninakutangazia kwamba watapigana lakini hawatakushinda, kwa kuwa Bwana yu pamoja nawe ili akuokoe katika jina la Yesu. If you believe it, shout amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Watapigana lakini hawatakushinda, kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe ili akuokoe. Sasa jambo jingine nikasema hivi, vita haiji kwa sababu umeitaka au umekosea watu. Vita inakuja kwa kuwa kuna jambo la kihatima unafanya na limeonekana. Vita haiji kwa sababu umeitaka au umekosea watu. Vita inakuja kwa kuwa kuna jambo la kihatima unafanya na limeonekana. Limeonekana kwa macho ya mwilini au limeonekana kwa macho ya rohoni. Si mnakumbuka kuhusu Yesu? Yesu amezaliwa katoto bado kadogo. Katoto kadogo, ila kuna hatima yake tayari imeshaonekana kwenye ulimwengu wa roho. Herode anasema, "Kai, no, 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 no. Uwa watoto wote wa kiume, uwa wote. Usiniletee utani hapa. Uwa watoto wote wa kiume. Uwa tangu mwenye miaka 0 mpaka miaka 2. Watoto waliuliwa. Aya, watoto waliuliwa. Biblia inasema habari ilisikika mjini Rama, Raheli akililia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa sababu watoto wake hawapo, wameuawa. Watoto wangu wameuliwa. Watoto waliuliwa nyinyi. Kwa sababu gani? Eti katoto kadogo, kamezaliwa katoto kadogo. Mfalme anasema huyu aliyezaliwa mbona kuna kitu cha tofauti, ni mdogo. Herode ni mtu mzima. Hebu niambie, kwa mfano mimi hapa leo hii nina miaka yangu hii ya kutosha tu huku duniani, yani miaka ya kutosha, nianze kufight mtoto wa miaka 0 mpaka miaka 2, kuna nini nakuwa nakitaka? Yaani kuna nini nachokuwa nakitaka? Kwa sababu huyu mtoto mpaka aje afikishe umri wangu mimi nitakuwa nishaanza kuzeeka huko juu. Kama ni kazi tayari ni huko kwenye umri mstaafu kabisa. Napambana naye wa nini? Yaani wa kazi gani? Kwa ajili ya nini? Hata tu hiyo picha. Herode, unaua watoto wa miaka 0 mpaka miaka 5. Mbona huu ni uonevu? Mtoto huyu lini atakuja akutoe kwenye nafasi mpaka afike hatua ya kuchaguliwa? Wewe inawezekana ushastaafu, inawezekana ushafariki. Lakini Herode anasema no, I am killing them. Namtaka huyu mtoto, lazima nimpate na yeye nimuue. Ameona tishio la kihatima, kwa automatic tu akaanza kushindana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme aliazimu kumpandisha huyu mtu. Biblia inasema bado hajapandishwa. Mfalme aliazimu, yani kama ndani alikuwa ameshafikiria sana, ameanza kuandika barua. Ngoja hivi, sijui nimpe nafasi gani huyu, nimweke wapi huyu kwenye taifa letu hili, nimweke sehemu gani? Hao wanasema no, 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 no. Hakai. Wanaanza kushindana naye. Kwa hiyo vita haiji kwa sababu umeitaka au umekosea watu. Wewe hujakosea watu, sio mwenyewe unaona ulivyo mnyenyekevu, hamna uliyemkosea. Lakini vita imekuja kwa sababu kuna kitu cha kihatima kimeonekana. Wewe unaweza kuwa hujakiona, lakini kuna kitu kimeonekana. Yaani inawezekanaje tu mtoto mdogo anaanza kuumwa, mara mtoto mdogo alikuwa anaona alafu ghafla anakuwa kipofu. Katoto kadogo tu, eti mara kamepata shida ya moyo. Huo moyo umeingilia wapi? Umetokea wapi? Sasa kumaanisha kwamba wakati mwingine mambo ya kibiolojia, lakini kuna chances kubwa za nguvu za giza, mkono wa shetani pale. Chances kubwa za mkono wa shetani kuweko hapo. Na inawezekana kwa sababu kuna kitu cha kihatima kimeonekana. Kwani Mungu alimwambiaje Yeremia? I knew you kabla hujazaliwa, na wakati wa kuzaliwa kwako nilikutakasa. Yaani kabla hajazaliwa Mungu mbinguni ameshamjua, na wakati wa kuzaliwa alimtakasa. Sasa wako watoto wangapi ambao wakati wa kuzaliwa hawajatakaswa? Hawajatakaswa. Aliyewapokea wa kwanza alikuwa ni aliyetumwa na Aliyewapokea wa kwanza alikuwa na macho ya kiroho ya kuona hatima. Aliyempokea wa kwanza alikuwa ni wakala wa kishetani, ndio aliyempokea wa kwanza. Ampokea wa kwanza, amegundua, anza kushindana naye, mtoto bado mdogo. Mnahangaika na mtoto huyo bado mdogo. Mungu atusaidie sana. Unaingia ofisini tu kuna mtu anakuchukia. Hamna sababu ya uliofanya, hakuna kitu ulichokifanya, lakini tu mtu hakupendi na anawaambia watu, mimi yule mtu simpendi. Yaani simpendi, simpendi kutoka moyoni. Kwa nini humpendi? Basi tu. Na huwa wanajibu tu hivi, yani kirahisi tu, basi tu, basi tu simpendi. Basi tu humpendi kutoka moyoni. Simpendi. Nini? Kuna kitu amekidetect. Kuna kitu roho zilizo ndani yake zimedetect kiko ndani yako. Kuna hofu imeingia ndani yake ambayo iko ndani yako sababu ya kile ulichonacho ndani. Na ile hofu iliyoingia ndani imesababisha chuki ije kwamba yule mtu simpendi. Na huyu mtu usipokuwa naye makini ataanza kutafuta sababu ya kukushtaki. Sababu ufukuzwe kazi, sababu uondolewe eneo lako la kazi, sababu ufeli, sababu usipate kazi, sababu wachwe, sababu ndoa yako iharibike, sababu familia yako wakuichukie. Atatafuta kazi sababu huduma yako ifungiwe. Yeye anatafuta kila sababu. Atatafuta sababu tu. Unaitafuta, ukimuuliza why, baba nimekukosea, dada nimekukosea, mama nimekukosea. Hamna, hujamkosea, hana sababu ya kukosea, ya kukuchukia. Lakini hakutaki, hakupendi, anakuchukia, anatafuta sababu ya wewe ufukuzwe. Sasa mnyime sababu zile za kimwili, mnyime hizo sababu. Fanya kazi zako vizuri, kuwa mtu mwema, usitukane watu, mnyime hizo sababu za kuonekana. Sija akawaambia watu alitukana na nilimrekodi, akawaonesha rekodi ya matusi yako. Anadharau na nilimrekodi akimdharau mtu, akawaonesha ni msengenyaji na alikurekodi unasengenya watu. Asije akapata hiyo sababu. Sababu zote unazoweza kuzizuia, zizuie, alafu mengine mwachie Mungu. Yeye Mungu anayo namna ya kushughulika na hao ambao wamejipa umungu mtu kufuatilia maisha ya watu. May God deal with your enemies in the name of Jesus. Nasema hivi, Mungu ashughulike na adui zako katika jina la Yesu. Haleluya. Nasema tena, Mungu ashughulike na adui zako katika jina la Yesu. Sema Bwana shughulika na adui zangu. Sema Mungu shughulika na adui zangu. Sema Bwana shughulika na adui zangu. Sema Bwana, wakati huu yeyote anayenifuatilia, yeyote anayenifuatilia kwa ubaya, anayetafuta sababu ya kunishtaki ili nisifanikiwe, kunishtaki ili nisipate nafasi, kunishtaki ili nisipate cheo, ili nisipande cheo, ili nisiwe mtu kwenye ile nafasi. Bwana, shindana naye. Bwana, shindana naye, shindana naye, shindana naye kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba hilo ombi kwa dakika 2 kabla tujaendelea. Rima shandaraba korobosata. Mungu ashughulikie wale ambao wanatafuta sababu ya kutuhukumu. Bwana washughulikie hao ambao wanatafuta sababu ya kutushtaki. Yesu, shughulika hao ambao wanatafuta sababu tukose raha kwenye maisha yetu. Washughulikie hao ambao wanatafuta sababu ya kutunyima amani, tufukuzwe kazi. Washughulikie hao wanaotafuta sababu sisi tunyimwe fursa. Washughulikie e Bwana, shughulikia adui zetu, maadui za waziwazi na wale wasirini. Washughulikie sasa, washughulikie sasa. Rimanda rababa, janda rakababa, ropo kusakapa, tenderikadaba, yeketelimando, rikapayamande, rikandarababa. Oh Lord, oh God, deal with them now, deal with them now, deal with them now, deal with them now. Washughulikie sasa, washughulikie sasa, wavunje Bwana, wavunje vunje, rikamandaraba korabasata. Pigana na yeyote anayetafuta sababu ya kuchafua jina langu. Pigana na yeyote anayetafuta sababu ya kuua utumishi wangu. Pigana na yeyote anayetafuta sababu ya kunikwamisha kimaisha. Pigana na yeyote anayetafuta sababu nisiendelee. Pigana nao e Bwana, pigana nao e Bwana, pigana nao e Bwana, pigana nao sasa, pigana nao sasa, pigana nao e Bwana. Kanda rabakori yende ribasoto janda rabakade ripokosaka rinda rabababa robokosaka yeketeribaba Ikamanda rabagada janda rabakuruboto ripa yanda rabagate rinda rabababa. Pigana nao e Bwana, pigana nao sasa, pigana nao sasa, pigana nao sasa. Yeyote ambaye anatafuta sababu ya kunishtaki ili nisipate kazi, yeyote ambaye anatafuta sababu ya kutushtaki tusipandishwe cheo, anayetafuta sababu kutushtaki tusipate ile nafasi, tusipate ile fursa, e Bwana, pigana nao sasa, maana sio sisi tumejipa hizi nafasi, sio sisi tumejipa haya majina. Pigana nao sasa, pigana nao sasa, pigana nao sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pigana na waovu, pigana na wabaya, pigana na waharibifu, pigana na wapanda mbegu mbaya. Wanapanda mbegu mbaya kwa watu ili watu watuchukie, wanapanda mbegu mbaya kwa watu ili watu wasitupende, wanapanda mbegu mbaya kwa watu ili wasitupe ile fursa. E Mungu, pigana nao sasa, wanaotuinukia tukiwa tunawafahamu, wanaotuinukia tukiwa hatuwafahamu, pigana nao sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pigana nao sasa, pigana nao sasa. Rinda rabababa jakadagadagada ropo kosokoto yeketekeremanda ropo kosakapa yenderikabakate ropo kosakapa yandarakadaba, kwa jina la Yesu, amen. Make that your prayer point. Lifanye hilo kuwa ombi lako. Kuna watu hujui lakini wanatafuta sababu, au unajua na wao wanatafuta sababu. Yaani unawajua wanatafuta sababu, usiowajua wanatafuta sababu. Kiufupi, kila anayekuzunguka anatafuta sababu. Sababu gani? Eti ya kushtaki. Kwa nini mnishtaki? Nina sifa, nimekuwa bora. Why? But why? Okay, mimi sitashughulika na ninyi, ila Mungu atashughulika na ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Aliwahi kusema mtumishi wa Mungu mmoja, akasema hivi, nyinyi, mimi sitapigana na nyinyi, lakini najua mahali pa kuwapeleka. Najua mahali pa kuwapeleka, na nikiwapeleka huko kitakachowapata mimi sijahusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Waambie wanaotafuta sababu ya kushtaki, waambie wewe, mimi sitakutukana. Waambie wewe, mimi sitakuua. Waambie wewe, mimi sitakupa ugonjwa, lakini ninajua mahali pa kukupeleka. Nikikupeleka huko nitakakokupeleka, my God, Mungu wangu asiyesinzia, asiyelala, anayeangalia mchana na usiku, asiyeacha mguu wangu usogezwe, hey, hata kushughulikia. Kwa hiyo mwambie awe na tahadhari sana. Kama amejidhatiti, kama anajiamini, aendelee kukifanya anachokifanya. Na ninakutangazia, this time around they will see your God. This time around they will see our God. This time around they will see our God in the name of Jesus. If you believe it, shout amen. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hicho kitu nitaka nikwambie kwamba vita haiji kwa sababu umeitaka au umekosea. Inakuja kwa kuwa kuna jambo la kihatima unafanya na limeonekana kiroho au limeonekana kimwili. But the good news is tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Praise Jesus, praise God. Sasa Biblia inasema hivi, wakaweka sheria baada ya kuwa wametafuta sababu. Walivyotafuta sababu kwenye kazi, kwa sababu Biblia inasema walitafuta sababu kwenye kazi yake, hawakupata, hawakukosa kabisa sababu ya kumshtaki. Wakatafuta sababu kwa Mungu wake, wakasema tuweke sheria kwenye eneo la Mungu wake, sheria itakayokinzana na taratibu zake za ibada. La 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 la. Hiki kitu nimekuwa nakisoma mara zote, alafu nilikuwa nakisoma nakuta ni kama kina ndani kwangu, sheria kwa Mungu wangu ikoje? Leo nilivyokuwa nasoma nilikuwa nimefikiria sana like how. Nikagundua jambo moja. Shetani akitafuta sababu kwenye maeneo yako huko ya kimaisha, sababu ya kushtaki kwa Mungu, sababu ya kukushtaki ili upate adhabu, akiikosa atakuja kutafuta kitu kinachotempa, kinachoingilia ibada yako au uhusiano wako na Mungu. Atatafuta kitu kinachoingilia uhusiano wako na Mungu, ibada yako. Akikutafuta kwenye dhambi akakukosa, yaani wewe kwenye dhambi haupo kabisa. Yaani kwenye dhambi haupo kabisa, hilo jambo haupo. Kwenye uongo haupo, kwenye uzinzi haupo, kwenye kupigana haupo, kwenye bangi, dawa za kulevya haupo, Kwenye rushwa haupo, kwenye uchawi haupo, kwenda kwa waganga, dhambi yoyote, yani wewe uko kwenye dhambi hauko kabisa, umeonekana kuwa mwaminifu na kweli imo ndani yako. Sema sawa, nimekutegea mtego wa uzinzi umeutegua. Nimekupa rushwa, rushwa umeikataa. Sawa, hamna neno. Nimeleta namna kila namna zote udanganye, hujadanganya. Yaani bosi alikuwa amekukasirikia kabisa kufukuze kazi, ulikuwa una kila option ya kudanganya. Ungedanganya ule uongo, uongo ule ulikuwa umekaa vizuri kukulinda, lakini ulichagua kusema ukweli mchungu. Ukasema huo ukweli. Na kwa sababu hiyo bosi akaamua kutokufukuza kazi. Takuja mahali. Sasa dawa ni moja. Tafuta sheria. Hatutapata sababu isipokuwa kwenye sheria ya Mungu wake. Huyu mtu tunamjua huyu, kuna kitu tukikigusa huyu tunakuwa tumemgusa moja kwa moja. Yaani kuna mahali tukiingia tunakuwa tumeingilia maisha yake moja kwa moja. Namba moja, mpeni majukumu mengi asifanye kazi, asiende ibadani. Mpeni wateja wengi muda wa ibada. Kwa anaenda ibada za jioni. Ibada za jioni ndio wateja wanamiminika hao kuliko kawaida. Unaanza kupunguza taratibu kidogo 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 kidogo. Muda wako mliokuwa mnakutana na Mungu kuomba, unaanza kuwapa wateja. Sasa unawapa wateja kidogo kidogo, shetani anaanza kuingia kidogo kidogo kidogo. Kwa sababu ni kwamba akishaminya ibada yako, haya mambo mengine ni rahisi kuyafanya. Akiusha udhoofisha moyo wako wa ibada, dhambi zitaingia kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akishaminya tu eneo lako la ibada, tayari utakutana na shetani, tayari utakutana na Adamu alikuwa zake huko amekaa mahali wanapokaaga. Eva katoka, aenda kukutana na nani? Na nyoka. Yaani ukitoka tu wanapokaaga mnakutana na Mungu. Ukishatoka tu hapo utakutana na nyoka, utakutana na shetani. Kwa ataanza kukuminya kidogo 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 tu, kwa sababu utakapokosa ibada, nini kitakuonya kuhusu dhambi? Nini kitazuia moyo wako usitukane? Nini kitakulinda wewe na uasherati? Nini kitakulinda wewe na ulevi? Nini kitakulinda wewe usiende kwa waganga? Wateja watakuwa wengi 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 wengi, muda wa maombi unapungua. Sasa unakuwa unaenda kuomba, unakuja kwenye, unaingia kwenye maombi umeshachoka. Baba, katika jina la Yesu, wewe Bwana ni wema Bwana. Umelala, unakuja unastuka saa 6 usiku. Ukishastuka saa 6 usiku unaitikia tu hapo hapo amen, unajivuta kitandani, unajifunika na shuka. Lakini mara ya kwanza you were not doing like that. Ulikuwa unaomba. Ukifungua duka unaomba. Unapofunga duka unaomba. Sasa hivi wateja wamezidi mpaka saa 4 wateja bado wapo. Kwa hiyo wateja wanapokata hiyo saa 4 unafukuzana tu kufunga ukimbie uwahi nyumbani. Asubuhi asubuhi unataka uwahi wateja wa asubuhi. Ibada yako imeanza, umeanza kunyang'anywa nini? Ibada mwanangu. Shetani hata kuweza katika jina la Yesu. Nasema hivi, shetani hata kuweza katika jina la Yesu. Biblia inasema wakatafuta sababu. Sema hatutapata sababu isipokuwa kwenye sheria ya nani? Sheria ya Mungu wake. Kwa anakunyang'anya muda wako wa ibada, anakunyang'anya uhusiano wako na Mungu. Unapanga ule wakati wako wa ibada, kuomba, wakati wako wa kusoma neno, umeingia uhusiano jipya. Na mnalijua uhusiano jipya linavyokuaga, liko lele lele. Aya, uhusiano jipya ndio saa hiyo, yani muda wako wa kusoma Biblia, ndio saa hiyo babe anapiga simu. Okay? Usome Biblia au uongee na babe? You choose to talk to your babe. Unapenzika mwenyewe hapo baby, like baby, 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 what baby. Alafu mnaongea nonsense. Mnaongea kwa muda mrefu, mnaongea wenyewe sala kwanza, sala pili, sala tatu, sala nne, sala tano. Fika muda ambao unapotelea kwenye usingizi sasa. Anabaki kusema hello, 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 au wewe unasema hello, hello, hello. End of the day unakata simu. Basi masaa 4, akili imechoka, mwili umechoka, unataka kulala. Unaishika Biblia unasema nitasoma kesho. Yaani hiyo siku tu najilamu, nimepoteza muda, nitasoma kesho, kesho nitafidia. Then kesho inafika, unaendelea na majukumu mengine, ratiba za siku, muda wa kusoma Biblia. Huo muda bebe anapiga simu.
Saa hiyo ka message kanaingia, babe how are you? Sweetheart, I miss you. Eh? Hey, Bwana Yesu atusaidie sana. Saa hiyo ndio Biblia unaacha kusoma. Naanza kurespond, sweetheart, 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 sweetheart. Sweetheart, tunaenda, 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 tunaenda. Baada ya muda unapokuja kukumbuka ni muda utakao ufuate kitu fulani, au unakimbilia kile kitu, baada yako imeminywa, umenyang'anywa ibada. Sio mlevi, sio mzinzi, sio mwasherati, wewe sio kabisa, lakini wakati wako wa ibada ameutwist, amekuweka ndio wakati wa kujenga mahusiano yako na mpenzi wako. Bwana tusaidie sana. Lakini wako wale ambao siku za ibada ndio siku zina pesa, yaani kuna fursa za pesa zinaanza kuingia siku za ibada. Jumapili kuna wale wateja wanakujaga Jumapili. Kuna zile tenda za Jumapili. I was talking to somebody, nilikuwa naongea na mtu mmoja siku moja akaniambia, yani mimi mume wangu like, yani huyu mwanaume akanung'unika kweli, akasema anaweza akashinda wiki nzima hajapata tenda. Alafu ikifika siku ya Jumapili mnaona anavaa nguo pa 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 ya ibadani, alafu simu inaingia, uko wapi? Njoo huku site, kuna jambo na hili na hili na hili. Na ile tenda inaingiaga Jumapili. Anavua nguo, anavaa nguo za job. Safari anaenda kazini. Kwa hiyo huyu mtu kilichotokea si mzinzi, si mlevi, si muongo, sio mgomvi, sio mpiganaji, sio dhambi hafanyi. Zile dhambi zote unazozijua hafanyi. Lakini nini shetani amefanya? Ametafuta sheria. Sababu imepatikania wapi? Kule kwenye sheria ya Mungu wake. Mungu anasema hivi, njoo tusemezane. Yeye saa hiyo ndio amepata nini? Tenda. Oh. Kwa hiyo kidogo kidogo, kidogo kidogo unavyokosa ibada unaanza kulegeza ulinzi. Unavyokosa ibada unaanza kulegeza uimara. Unapokosa ibada unaanza kupoteza mahusiano yako na Mungu. Roho wa Mungu anahuzunika, anahuzunika, mwisho anafika ndani anaamua kunyamaza. Kwa sababu sasa ameshahuzunika lakini haumzingatii. Ameshakuambia lakini haumzingatii. Inafika wakati anaamua kutulia kama alivyokuwa amekaa kwenye kitabu cha Mwanzo, Roho akatulia kwenye uso wa vilindi vya maji. Akitulia, sisi hatumtaki aliyetulia, tunataka ambaye anaweza kutuambia mwanangu fanya hiki, mwanangu I want you here, mwanangu do this and this and this and this. Sasa Roho ametulia, yuko ndani lakini ametulia. Kwa sababu gani? Umemnyima muda, umemnyima intimacy. Na kwa Mungu ibada, uhusiano wa Mungu na wewe ni wa muhimu. Iliwaambia ile juzi, alimwambia Martha, Mariamu amechagua fungu jema ambalo hataondolewa. Yaani Martha anahangaika na majiko. Mungu anamwambia, Yesu anamwambia hivi, Mariamu alichokichagua ni kizuri sana kuliko unachokifanya. Yaani kwa Mungu kukaa na yeye ni vizuri kuliko kumhangaika na vitu vingine. Kwa sababu unapohangaika na vitu yuko mwisho wa siku moyo utaumia, utanungunika, moyo utaumia afu hakuna kukuponya moyo wako. Kwa sababu wa kukuponya moyo umemkimbia. Ugonjwa utakuja, nani akuponya ugonjwa? Mponyaji hauko naye. Alafu kuna wengine wanapataga kitu cha namna hii. Hii ni hekima, nataka nikupe hii hekima. Kuna marupurupu yanakuja, bonus zinakuja, sio ili kukupandisha, ila ni kwa ajili ya kukupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wanaofanya kazi Jumamosi ya Jumapili, siku za ibada, anakuwa analipwa, ana hiyo hela ya hiyo part time, wanasema part time au wamemuoverwork, wanamlipa ya hiyo juma. Au ufanye kuanzia Jumatatu, wale wa Jumamosi uishie Jumaa, wale wa Jumapili uishie Jumamosi. Fanye hizo siku ili Jumapili upate muda wa ibada, ulipwe tu 700,000. Au ufanye mpaka Jumapili ulipwe 800,000. Yaani kuna 100,000 imeongezeka hapo, au 200,000, au inaweza kuongezeka 300,000. Unaona makusudi yalivyo? 300,000 inaongezeka ifike inakamilika 1,000,000. Sasa utachagua mwenyewe, ulipwe 700,000 upate muda wa kumwabudu Mungu, au ulipwe 1,000,000 ufanye 24/7 unapiga jobo, hauna muda wa kumwabudu Mungu. Utachagua we mwenyewe kwa sababu akili unayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kweli kwa Dani, mtu kama Dani walipotafuta sababu, walipotafuta kwenye sheria ya Mungu wake waliipata. Waliipata. Kwa sababu Dani ni mtu Sitavuruga uhusiano wangu na Mungu. Chezea vyote lakini usichezee ibada yangu. Fanya kila kitu lakini usichezee ibada yangu. Mimi ibada na Mungu, Dani anasema I will worship my God. Na sitamwabudu tu mara moja, mara tatu. Mara tatu, in the morning, in the afternoon and in the evening. Na inawezekana ilikuwa usiku na usiku wa usiku. This man knew his God. Biblia inasema wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda makuu. Ukimjua Mungu unakuwa hodari. Usipomjua Mungu watakupata, watakushika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usishike kwenye huo mtego. Usije ukampoteza Mungu kwa sababu tu ya part time zinazolipa vizuri. Usije ukampoteza Mungu kwa sababu wateja wamekuwa wengi. Mungu akupe wateja ili umkimbie. Eti Mungu atubariki kwa baraka kubwa kubwa ili tukose muda wa kumwabudu? No, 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 no. Anatubariki ili tumkaribie zaidi, kwamba wakati ambao hatukuwa navyo tulikuwa karibu na yeye, lakini wakati tuliopokuwa navyo pia tulikuwa pamoja na yeye. Hata wakati atakapovichukua tutaendelea kuwa karibu na yeye. Paulo akasema kitu gani kitutenge na upendo wa Mungu? Je, ni dhiki? Je, ni adha? Je, ni njaa? Je, ni uchi? Je, ni nini? Anasema hivyo haviwezi kututenga na upendo wa Mungu. Katika hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. I want to ask you, je, ni wateja wakutenge na upendo wa Mungu? Je, ni cheo kikutenge na upendo wa Mungu? Je, ni part-time jobs zinazolipa vizuri zikutenge na upendo wa Mungu? Je, ni hiyo muda wa ziada wenye malipo makubwa ukutenge na upendo wa Mungu? Uko tayari? Utakaponyimwa muda wako wa ibada, ujue vitu vingine vitaingia. Utakuwa mzinzi. Huwezi kukwepa uzinzi wewe. Unakwepaje uzinzi wakati cha kusaidia kushinda uzinzi yake hauna? Huwezi kukwepa ulevi. Huwezi kukwepa uongo, utasema uongo. Huwezi kukwepa rushwa, utapokea rushwa wewe. Huwezi kukwepa kuroga, kwa sababu kama ni maombi yalikuwa yanakulindia vitu vyako, siku hizi maombi umeyaacha, utaachaje kuroga? You will roga wewe. Roga. Utaenda kwa mganga, utatafuta hilizi. Yaani wewe ambaye uliyekuwa unampenda Mungu, hutaelewa umeendaje kwa waganga, lakini utaenda kwa waganga simply because walipokuongezea kazi na wewe ulichagua kazi kuliko kumchagua Mungu. My friend, katika hali zote choose God. Katika ratiba zote choose God. May God be our priority. Mungu awe kipaumbele chetu. May God be your priority in the name of Jesus. Mungu awe kipaumbele chako. Jehova awe kipaumbele chako. Yesu awe kipaumbele chako. Bwana uwe kipaumbele changu. I know kuna fursa zinakuja, kuna nafasi zinakuja, but oh Lord, kama hizo fursa zitatempa ibada yangu, zitatempa uhusiano wangu na wewe, ninazifutilia mbali, zipite mbali katika jina la Yesu. Nisaidie Mungu kukuheshimu, kukupenda, kukupa nafasi. Bwana, usinibariki halafu nikakukimbia, nikautoa ule muda wangu uliokuwa wa kwako, nikaupeleka mahali pengine. Hebu anza kujiombea hilo ombi. Jiombee tu mtumishi wa Mungu, kwa sababu unajua Mungu atakubariki. Mungu atakubariki, na wakati atakapokubariki, mawakili watatafuta sababu kwa huyo huyo Mungu wako ili ushtakiwe. Hakikisha kwamba hiyo sababu hawataipata, kwa sababu utashinda. Rinde rebakorobosaka yanda rabakadagaramosete. Baba, ikiwa ni chochote itaninyima muda na wewe, ikiwa ni mahusiano ya kikazi, ya kindoa yataninyima muda na wewe, in the name of Jesus Christ, wacha tu yapite mbali, wacha tu yaende mbali katika jina la Yesu. Ikiwa ni fursa itaninyima muda wa kukaa na wewe, acha tu iende mbali katika jina la Yesu. Ikiwa ni kazi, nitapata kazi alafu ile kazi nitenge na wewe, iende tu mbali, iende tu mbali. Ikiwa ni kitu chochote kitanitenga mbali na wewe, kipite mbali e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. You are my priority. You are my priority. You are the One I have. You are all that I have. For me you are not an option. You are all that I have. Wengine wana option nyingine, but kwangu wewe ni kila kitu. Wewe ni kila kitu Bwana, wewe ni kila kitu. Wengine wana option nyingine, wengine wana machaguo mengine. Mimi sina chaguo, nina wewe tu, nina wewe tu. You are all that I have. You are all that I have. You are all that I have. You are my only hope. You are my only and last hope. Rinda rabakurabashekete. Ikidibadababa. You are my only, my only hope. Zeketele bahandele bokurabasata. Indere bakurabashakata lamando. Rindere bakurabasata gara. Yeketele mandara bakurabansa. Indere bakurabashakata. Mwambie Mungu sitatengwa na wewe. Mwambie Mungu sitatengwa na wewe. Mwambie tena Mungu sitatengwa na wewe. Mwambie Mungu sitatengwa tena na wewe. Katika jina la Yesu. Katika damu ya Yesu, hakuna kitu kitanitenga na uso wako, hakuna kitu kitanitenga na uwepo wako, hakuna kitu kitanitenga na wewe e Bwana. Sitatoka kwa ibada, sitatempa muda wangu wa ibada, sitanyima muda wangu wa ibada, muda wa kusoma neno sitaureplace na kitu kingine, muda wa kujifunza sitajireplace na kitu kingine, muda wa maombi sitaureplace na kitu kingine, mitandao ya kijamii haitareplace muda wangu na wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karabashandaraba hurabashakaramanda. Pale ambapo nimeanza kulegeza vigezo, pale ambapo nimeanza kulegeza viwango, leo hii ninapokea nguvu mpya, leo hii ninapokea nguvu mpya. Renew me O God, renew me O God, renew my strength, renew me O God, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Rikamandaraba yekelebadobo. To others you are their last hope, but to me you are the only hope. To others you are their last hope, but to me you are my only hope. Oh Lord, I pray in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nisitengwe mbali na wewe, nisitengwe mbali na wewe, nisitengwe mbali na wewe. Wakati ambapo wameweka sheria kwamba asiabudiwe Mungu mwingine kwa siku 30, Danieli akasema I will worship my God, I will worship my God. Hakuna sheria, hakuna kiongozi, hakuna kiongozi, hakuna rafiki, hakuna kazi atanizuia kumwabudu Bwana. I will worship my God. And this time around ninaongeza muda wa kumwabudu Mungu, kwa sababu alijua kinachotafutwa ni hii ibada, kinachotafutwa ni hii ibada, kinachotafutwa ni hii ibada, sio mimi. Inayotafutwa ni hii ibada, inayotafutwa ni hii ibada. Oh, rabakandakara. Na kama ni ibada, ibadani nakutana na Bwana, ibadani ndiko nimepata hii kazi, ibadani ndiko nimepata hili jina, ibadani ndio nimepata huu mlango, ibadani ndio nimepata hiki kibali, ibadani ndio nimepata hii ndoa, ibadani ndiko nimepata hawa watoto, ibadani ndio nimepata huu ufaulu. Ibada tu ikiharibiwa sitafaulu tena. Ibada ikiharibiwa watoto wangu watakufa. Ibada ikiharibiwa hii ndoa itakufa. Ibada ikiharibiwa mimi sina huduma tena. Ibada yangu ikiharibiwa kazi sina tena. Lazima ning'ang'ane na kile ambacho kimenifikisha hapa nilipo, na ninajua kilichonifikisha ni wewe Bwana. Sitaacha kukutolea ibada. Nisaidie, tusaidie. Ikabasotolobobobo jandarabakaseketelibaraba. Jiombee mbele za Mungu ibada yako, yale maombi uliyokuwa unayafanya, ile mifungo uliyokuwa unaifanya ndio imekufikisha hapo ulipo. Ukiacha hiyo mifungo, umeacha kufika unakotaka kwenda, na utakipoteza hicho ambacho umekuwa nacho. Ambia Mungu nisaidie, Bwana nisaidie, Jehova nisaidie, katika jina la Yesu nisaidie Bwana. Randeredebo jamarakadaba ropokosota yekeria bababa ropoposia rinda rabagada kantelebakorio, katika jina la Yesu nisaidie Bwana. Wale ambao tumesha toka kwenye ibada, wale ambao tumetoka kwenye uhusiano wetu na Mungu, talk to God, mwambie Mungu akurudishe mahali pake, mwambie Bwana akurudishe uweponi kwake, Jehova akurudishe uweponi kwake. Rudi uweponi kwa Bwana, rudi uweponi kwa Bwana, rudi uweponi kwa Bwana. Musa akasema, uso wako usipotuchukua kutoka hapa hatuendi, kama hautaenda nasi usituchukue kutoka hapa. Huyu mtu alijua safari yetu inategemea Bwana, safari yetu inamtegemea Mungu. Tukienda wenyewe, hata kama tunaweza kuiendesha mafarasi, hatutafika tunakoenda. Lazima tuwe na Mungu. Na mimi ninakuombea uso wa Mungu usipungue kwako, uwepo wa Mungu usipungue kwako, nguvu za Mungu zisipungue kwako, Bwana asipungue kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai.
Sasa karibu tumtolee Bwana sadaka kwa ajili ya ibada ya siku ya leo kwa namba hizo zinazoonekana hapo. Namba zetu ni kama zinavyoonekana hapo kwenye skrini yako. Unaweza ukashiriki nasi kwa sadaka na jina litakuja Eroi Family Foundation, na kwa CRDB account jina litakuja Nyanzila Machongo. Tuombe sasa ili Mungu kwa huruma yake aonekane kwa ajili ya sadaka unazomtolea. Father, in the name of Jesus, tunakubariki tena Bwana kwa ajili ya sadaka zitazokutolea siku ya leo. Umetupa wakati wa kuwa na wasaa wa neno, wakati wa kujifunza neno lako, na kwa sababu hiyo tunaomba Bwana lile neno uliloliachilia ndani yetu liwe mbegu likazae sana. Tunaachilia na sadaka zetu za ibada kama ambavyo neno lako limesema, tusitokee mbele yako mikono mitupu. E Mungu, tumetokea na sadaka zetu hizi, uzibariki sadaka hizi, uzipokee sadaka hizi, ziwe ukumbusho mbele za uso wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa ajili ya sadaka hizo ambazo unaendelea kutoa na kuziachilia madhabahuni pa Mungu. Niendelee kutoa matangazo haya. Tumeishia njiani kwa kipindi chetu cha siku hii ya leo, lakini tutakuwa na mwendelezo pia tena wa kujifunza. Bado tupo kwenye hii sura ya 6 tukimjadili ndugu yetu anaitwa Danieli. Kwa hiyo tutaendelea na zile hatua ambazo zinafuata, na ikimpendeza Mungu inawezekana ni kesho au kesho kutwa tutakuwa tunaendelea na hatua ambayo inafuata kwenye hiki kipengele cha wasaa wa neno. Usiache kuwakaribisha watu wengine, lakini ninakushukuru wewe ambaye umesubscribe. Kama haujasubscribe sasa subscribe hiyo video, lakini kama hauja like, like hiyo video, na Mungu atakubariki sana kwa ku like video hiyo. Lakini pia kama hauja share link, share link. Ubarikiwe kwa kushare na ubarikiwe kwa kusikia kutoka kwa Bwana. Mungu akubariki mno, tukutane tena wakati mwingine. Amen.